Weka baba, weka bibi, weka babu, weka mtoto, utakula dawa.
Samahani kiongozi, naweza kuongea kidogo? Sasa. Sasa this is Hope TV Online na leo tumekutana na mchezaji wa timu ya Yanga ambaye leo tunakwenda kuongea naye mawili matatu ambaye anajiita Bugatti.
Weka moja. Nikisema moja nasema namba 1,
Habari yako?
Sio najiita. Vipi bwana, mbona huna heshima? Mimi najiita, nimeitwa.
Unaitwa Bugatti.
Sema najiita. Jina hili nimepewa na washabiki brother, vipi bwana?
Unaitwa Bugatti mwenyewe.
Semaje najiita? Mimi nimepewa na washabiki, nimelikubali.
Mambo vipi? Habari yako?
Kama walivyonipa wazazi jina hadi nimelikubali. Sasa useme najiita. Najiita maana yake nadhani nilijitunga jina.
Hapana.
Hawa wananchi ndio wakasema wewe Bugatti.
Mashabiki wamekupa ile jina. Habari yako kiongozi?
Salama, niambie.
Nyosha ya shika
Alhamdulillah.
Na mimi leo mko katika jogi kujiweka fiti mpaka kwa mechi ya kesho.
wengine kushoto wako juu,
Leo mko mnajiweka fiti kwa sababu ya mechi ya kesho.
Ya, tunataka tutengeneze na tutayarishe miili ya washabiki kwa ajili ya kusupport timu yao kesho.
Yeah. Mnajipangaje na kesho?
Kwa maana ya mchezo lazima utakuwa mgumu kwa sababu Mazembe ni timu kubwa, lakini inshallah tutashinda panapo hai na majaliwa.
Kwamba tumeangalia mmeweza kupoteza mchezo wa mlienda kufanya Tunisia na Monastir. Je, kwa mechi hii na timu kama unavyofahamu ya timu Mazembe ni kubwa ambayo ni imechukua klabu bingwa na historia hiyo. Je, kama yeye timu ya Yanga, je, mmejipangaje kutokana na kuchukua pointi tatu ya kesho hapo?
Mipango haiwezi kutajwa public, lakini sisi tunachoomba washabiki wetu waje kwa wingi kesho kwa Mkapa. Dakika 90 zitaamua, lakini tumejipanga kupata matokeo, lakini kuja kusema mipango iko vipi, hapana, sidhani kama kuna taasisi inafanya hivyo. By the way, technically mzungumzaji ni kocha. Yeye anaweza akawapa maelekezo vizuri. Leo coach ana press pale atazungumzia kiufundi. Kwa hiyo sisi wengine haturuhusiwi kuzungumza kiufundi hata kidogo. Kwa hiyo
Mashabiki tumepewa tumaini kwamba kesho katika watu ambao tuliwakosa katika kikosi cha kilichofanyika hapo awali hapo nchini Tunisia watakuwepo ya sasa Morrison na Feisal. Vipi kuhusu
uongo, Feisal hayupo kesho, uongo. Hayupo, uongo.
Morrison naye anakuwaje?
Morrison anaumwa na tatizo la nyonga, hata kuwepo, uongo pia.
Kwa hiyo hawa hawatakuwepo.
Hata
Je, katika ile tumeambiwa pamoja na wasemaji wa Yanga, je, si kweli katika hili?
nasema hivi uongo, Morrison na Feisal hawatakuwepo. Morrison ana tatizo la nyonga, Feisal bado hatujamalizana naye. Tukimalizana naye mtaambiwa, lakini sasa hivi Feisal hayupo na Yanga, hayupo hata kikosini. Atachezaje? Anacheza kutokea Unguja, anacheza kutokea wapi Chake Chake, au anacheza kutokea Forodhani kwenye Urojo? Hayupo Feisal. Mimi ndo nakwambia hamna kitu kama hicho, tusiseme vitu ambavyo havipo, sawa? Feisal kesho hata kuwepo, Morrison hata kuwepo. Sawa? Haya, namaliza.
Huyo ndio Bugatti bwana ambaye anakwenda kupiga jina hilo, ametuambia kwamba kesho na ametuhakikishia kuwa Feisal kesho na Morrison hawatakuwepo. Aliyekuambia kwamba hao wachezaji watakuwepo basi alikudanganya. Endelea kutufuatilia na hizi ni update mbalimbali ambazo tunakuleta kutoka hapa hapa Jangwani. Hii ni Hope TV Online.
Rais pia ameanza 0 mpaka 10 imekamilika.
Ni kwangu si hainipi tabu hata kidogo, kwani katika soka ya Tanzania ndio raha zetu hizo. Huyu akifanya, huyu akiiga, huyu akiiga, huyu akifanya, tunabezana tu. Lakini mimi sioni kwamba ina mantiki yoyote katika hiki ambacho kinafanyika. Mimi nadhani linalofanyika ni jambo jema tu, jambo jema. Wao hata kuvaa viatu makolo waliwaiga Yanga, kuvaa jezi waliwaiga Yanga, hata kuanzishwa, sio tu kuvaa jezi na viatu, kuanzishwa kwenyewe makolo wamewaiga Yanga. Mbona watu hawasemi? Kuigana ni vitu vya kawaida na kubezana ni kitu cha kawaida. Bila kubezana mpira huwezi kuwa na raha. Mimi ndo napenda. Mimi ukiniambia hii ndo raha yake sasa.
Sawa.
Raha ya mpira wa Tanzania ndo
Tuachane na hayo, kuelekea mchezo wa kesho, Yanga inakwenda kutafuta kwa mara ya kwanza uwanja wa nyumbani. Unaamini itakwenda kuwafurahisha wa mashabiki wake?
uwanja wa nyumbani kwa mara ya kwanza, what do you mean?
Kwa maana kwamba tangu mzunguko uanze, tumeona mchezo wa kwanza Yanga alipoteza dhidi ya US Monastir wakiwa ugenini. Mchezo wa kwanza anaanza nyumbani, unaamini wataweza kuwafurahisha wananchi wake?
Ndicho tulichopanga na ndicho tulichokusudia inshallah. Mwisho wa siku mpira ni dakika 90 na kazi ya wachezaji ni kucheza, kazi ya washabiki kushangilia, wengine tuendelee kumuomba Mungu, inshallah tutapata matokeo.
Shukrani sana.
Fanya zoezi, acha upepo.